Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida anaitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview naishi na Madam Teddy pamoja na rafiki yake wamekuja kwenye uzinduzi wa EP wa Dikirili, na leo ni full story na wenyewe. Subscribe, like na comment, ukometisha mambo.
Poa.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa.
Uko poa?
Ndio.
Harakati vipi?
Ziko poa.
Teddy kama Teddy, umependeza.
Nyama. Asante.
Mambo, unaendeleaje?
Poa. Poa poa kabisa.
Mzima?
Nzima.
Mishe vipi?
Poa fresh.
Harakati zinasemaje?
Poa poa kabisa.
Ziko poa?
Yeah.
Ah, upo vizuri?
Asante sana.
Za muda mrefu au sio?
Safi.
Teddy, kazi zinasemaje?
Tunapambana tu.
Au sio?
Ndio.
Alafu siku hizi mbona uko kimya sana? Shida nini?
Mimi sipo kimya kivile, sema tu naweza nikasema nipo kimya kwa sababu kipindi cha nyuma hapo nilikaa kimya sijui kama mwaka moja hivi.
Ndio.
Ila siku hizi mbona nimepandisha kazi mbili, ila sema tu hazijatembea vizuri, ila kwa uwezo wangu na uwezo wa Mwenyezi Mungu zitatembea tu.
Hajatembea vizuri. Labda promo ilikuwa ndogo kwa mapokezi, watu walikuwa wameshalala mashabiki zako au vipi?
Naweza nikasema walikuwa wameshalala kwa sababu si unajua mtu akikaa kimya sana ndo kama mashabiki wamekata tamaa kivile, ila najua na imani tu nitakuwa vizuri.
Ndio. Au sio? Na siku ya leo tumekuona upo kwenye kuja kumsupport Dikirili. Labda ni kipi ambacho labda umekuja kumsupport Dikirili kama msanii mwenzako? Kwa sababu leo ni uzinduzi wake wa EP.
Kwa kazi ndio, kwa kazi yake pia kwake. Ndio, si unajua amechagua watu, anajua huyu hii sio kama zile nani show zao za 5,000 10,000, zinaanzia 30,000 50,000 mtu anaingia.
Ndio. Ndio.
Ndio maana unaona hapa kuja watu wengi wengi kwa sababu wengi wanaogopa kiingilio na kiogopa.
Au sio? Kwa wale madada zetu hawezi akapata nafasi kama hii hapa kwa sababu wamezoea 5,000.
Ndio amezoea 5,000 hawezi wakaja, 5,000 10,000 amezoea, lakini 30 ya 50 hawezi wakaja.
Au sio? Au sio?
Ndio.
Hivi mapangilio kwanza ya Madam Teddy sasa hivi iko vipi kuhusiana na swala la kazi, kwa sababu umeapply kazi na kazi haikupokelewa zaidi, lakini umejipangaje labda ili uje uamshe sasa mashabiki zako kwa industry ya sasa hivi?
Mimi naweza nikasema tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Ndio.
Au sio?
Mimi sina vingi tu vya kuongea, ila namuomba aliyejua atanisaidia tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Au sio? Mwaka huu kwako kwanza uko vipi na umeanzaje kwa Teddy?
Mimi nasema kwa mwaka huu hapa, mimi Teddy kama Teddy nitakuwa vizuri.
Okay.
Siwezi nikajisifia, lakini ni kwa imani yangu mimi mwenyewe nitakuwa tu vizuri.
Okay. Au sio?
Yeah.
Mmoja ya wanawake ambao waga na wakubali kwa kupambana, Teddy ukiwemo. So naamini uwezi ukaniangusha. Na muda huu anakuambia kwamba kasi mpya na mambo mapya. Labda tuseme kwamba umeanzisha lebo tena au utajitegemea mwenyewe.
Mimi najitegemea mwenyewe. Yeah.
Na labda huyu hapa ambaye yuko pembeni yangu nani yako, kwa sababu kipindi fulani cha nyuma alikuwa ni msanii wako. Hivi iko vipi?
Yeah, alikuwa msanii wangu kipindi kile nilikuwa nipo kwenye mkataba. Ya, nilikuwa nipo kwenye kundi la Girls Fest. Kwa ilikuwa mkataba ya miezi 6 tukawa tumemalizana, wakawa nao wamejitenga kivya kwao, lakini bosi wao aliwaangusha kivile, ila mimi ndo nimebaki nafanya kazi peke yangu.
Okay.
Ya, ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako.
Ndio.
Vibe la leo la sherehe unalionaje?
Aliko poa.
Oh, sio.
Namwamini Diki sana.
Diki hajawaangusha.
Hawezi akatuangusha.
Kuna watu wanadai sasa hivi kwamba masherehe sasa hivi ya wasanii services zinakuwa ndogo. Kwani uhisi kama leo Diki atakuwa amejipanga kujikosoa kwa vile ambavyo anazungumzia sherehe za wengine au vipi?
Amna, Diki yuko sawa, sio kama wasanii wengine. Kwani ndio maana nilikwambia yuko sawa kwa sababu gani?
Okay.
Hii sio kama ile sherehe ya kitoto sijui 5,000 10,000, sio kama na hivyo.
Okay. Au sio.
Kwa naweza nikasema tu yupo sawa kwa sababu yeye sio mgeni kwenye kazi.
Okay.
Ndio naweza nikasema kwa sababu hakuna ambacho kitakachosababisha yeye afeli. Kila kitu kitakuwa sawa.
Au sio.
Yeah.
Okay. Nimekujulia wewe. Au sio? Nimekurejea wewe.
Haya, nakusikiliza.
Okay, so kwa majina labda unaitwa nani?
Naitwa Shanti.
Ashanti.
Yeah.
Ashanti za muda. Shanti, Ashanti.
Shanti.
Shanti za muda.
Salama.
Uko poa?
Ko poa.
Umependeza.
Asante.
Au sio? Jamani, niko na Shanti. Kwa sherehe ya leo umejipangaje kuhusiana na kuja kumsupport Dikirili?
Da, kama unavyotuona. Akizano mwenyewe unatujua kawaida yetu. Yeah.
Au sio?
Yaani kumsupport ni kawaida, maana si wenyewe ni mashabiki wake, nyimbo zake zinatukoshaga sana.
Au sio?
Yeah.
Shanti kama Shanti.
Yeah.
Hivi Teddy ni nani yako labda? Maana Teddy alituambia lakini labda ametongopea.
Teddy ni rafiki yangu, tena rafiki yangu na sio rafiki yangu tu, ni zaidi ya rafiki.
Okay. Au sio?
Yeah.
Siku hizi rafiki yako alikuwa ipo kimya hivi, unahisi kwa sababu gani? Labda aliwahi kuambia ni sababu ipi ambayo ilimfanya yeye asiwe anatoa kazi?
Mi sidhani kama Teddy yuko kimya. Maana nasubiria baada ya muda mrefu kidogo tu kuna ngoma itapaa.
Au sio?
Yeah.
Unamwamini sana?
Namwamini sana rafiki yangu.
Au sio? Basi nisiwachoshe sana, muingie kwenye sherehe. Ah, okay. Neno la mwisho la kushare na mashabiki ambao wanatutazama online hapa.
Okay, poa, mimi naweza nikamwambia mashabiki zangu, mimi Teddy kama Teddy ko sipo kimya kivile. Nipo kwenye kazi, nipo kwenye nafanya kazi. Kwa naweza nikamwambia tuombeane, aliye juu ndo waga ana uwezo mkubwa kuzidi sisi wote.
Au sio?
Kwa kifupi tu tuombeane Mungu, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Okay.
Kwa nawapenda sana na mzidi kunifuatilia, support yenu ni kubwa sana kwangu. Kondo.
Guys, subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Leo tuko kwenye sherehe vibe kali, utakwenda kuiona, tutakwenda kuonesha matukio kaza wa kaza kuipia Dikirili na hajawahi kutuangusha. Kama kini nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Ciao.